Nzuri ya leo. Basi tunatazamia kuyaona matendo makuu kwa kila jambo la neno lililopo ndani ya nyumba hii, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Naomba chombo cha sadaka kisogezwe pembeni. Ninatamani nisome andiko moja la Zaburi 86. Sitachukua muda mrefu, tutamaliza tu mapema, kwa sababu neno hili limekaa katika picha ya kuomba. Hili neno la siku ya leo liko katika sura mwandishi aliandika kama ombi lake. Na katika ombi lake aliliomba hivi, mstari wa 16 na mstari wa 17. Mstari wa 16 na mstari wa 17, Zaburi 86. Unielekee na kunifadhili mimi, mpe mtumishi wako nguvu zako, umuokoe mwana wa mjakazi wako. Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Bwana asifiwe sana. Lakini ukianzia mstari wa 11 utakuta kuna hayo maneno yamejipangilia vizuri ya maombi yake. Ila nimeliomba ili andiko katika moyo wangu nilisome, ninaliona jambo ambalo kila mmoja analiomba moyoni. Katika hilo eneo lako la kusema moyoni mwako, Mungu akanileta kwenye andiko hili. Kila mmoja aliyoko hapa analoliomba. Analiomba jambo moja, anaweza akawa ameliomba zaidi ya mara moja. Akililenga hilo moja tu, Mungu nijibu katika jambo hili. Na katika hilo eneo, kwa sababu maadui zako wamekucheka, wamekudharau, wamekuona sio kitu, eneo hilo umeona katika eneo la maisha yako ni kama umedharaulika na hauna ujasiri tena. Sasa nikaja kwako kama Mungu, nikumbuke katika jambo hili, ili wanichukiao waone na kuaibishwa. Na ameomba akasema, unifanyie ishara ya wema. Anasema na hiyo ishara kwa andiko la Kiswahili unifanyie, lakini kwa Kizungu anataka litokee, sio kwa kuchelewa. Amen. Linamuumiza muombaji jambo, kwa sababu kuna watu wanasema, kuna watu wanakaa kwenye vikao wanakusema, hawakusemi vizuri, huna kibali, huna heshima kwao, wanakudharau. Kwa lugha nyingine anawaita wanichukiao. Ndugu zangu, tuna watu wanichukiao, lakini ukichukiwa na mtu wa mbali sio tatizo. Lakini ukichukiwa na rafiki, ukichukiwa na ndugu, Ukichukiwa na jirani, ukichukiwa na mmoja wa familia, kwa sababu ni wale wale unakutana nao, ni wale wale unawasikia kila siku sauti zao. Wakikutana na wewe uso kwa uso, wanasema mate chini kwa madharau, wanakutamkia maneno saa nyingine ya kukukashifu. Ili ombi la huyu bwana akaliomba katika mstari wa 16, unielekee na kunifadhili mimi. Ombi la nalichukua ili unigeukie, haleluya, kwa lugha nyingine unitoe mahali nimekwama. Ndio maana anifadhili, unitoe mahali nimekwama. Mahali pa kukwama ni mahali penye bidii ulio nayo. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Kuna bidii unayo lakini haizai matunda. Nguvu zako zinaisha kwa sababu unayo bidii, una moyo, hujakata tamaa, nitoke hapa mwaka mwaka mwaka. Badala ya kutoka, ile hali ndio inakung'ang'ania zaidi, inakushika zaidi, inakuumiza zaidi. Na hiyo hali imekufedhehesha na nguvu zako zinaisha. Kwa nguvu ulizonazo mwanzo sizo nguvu ulizonazo leo, zinaendelea kupungua, japo hujakata tamaa, unajitahidi. Ndio maana nasema unifadhili. Kufadhiliwa ni kuhurumiwa, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa na huna mtu wa kukusaidia. Akayasema maneno haya, umpe mtumishi wako nguvu zako. Sasa labda kwa nguvu zangu nimeshindwa, nazihitaji sasa nguvu zako. Sema amen, amen. Hebu piga makofi kwa ajili ya hilo neno. Mungu, sasa niingilie kati, kwa nguvu zangu sasa nimeshindwa. Nimepigana mwenyewe nimeshindwa, na nguvu zangu zimeshindwa. Sasa mpe mtumishi wako nguvu zako. Haleluya. Jamani, haya maombi ni maombi ya mtu anayenisikiliza. Kuna mahali anaomba. Kuna mahali anaomba. Lakini nitayageuza haya maombi leo. Yatarudi kuwa majibu leo. Yatarudi kuwa muujiza unaosema nitokee au nifanyie ishara ya wema. Huo muujiza wa ishara ya wema utaenda kutokea haraka kuanzia saa hii. Utakaowaumiza maadui zako na kuwafedhehesha wanaokucheka na kuwafanya warudi nyuma maadui zako, wakilia kwa machozi wakisema hakika Mungu amemwonekania na Mungu yuko upande wake. Sema amen. Nitayageuza haya maombi yawe majibu ya mtu leo, yawe majibu ya haraka yenye kuwafedhehesha, yenye kuwaaibisha wanaokuchukia. Hiyo tu. Sema amen, amen. Potelea mbali, lakini majibu sasa hayatakaa tena katika hali ya kuongoja. Ninamwona Mungu aliyenionyesha andiko hili Kwenye majibu yako uliyoyaomba muda mrefu, uliyekata tamaa kama yule mtu kwenye kile kisima cha Bethsaida. Mnamkumbuka yule wa Bethsaida? Kuna yule wa Bethsaida, si ndio? Jamaa yuko pale, na kuna mwingine sijui alikuwa wapi. Kwenye Yohana sura ya 5 wa Bethsaida yuko pale, hana mtu wa kumsaidia. Ana maombi ya muda mrefu, ana kilio cha siku nyingi, ana hali ya kusikia ni lini atanisaidia, ni lini ataniokoa, ni lini atanipa nguvu zake. Na ghafla hapakuchelewa muujiza. Sema amen, amen. Hebu sema muujiza wangu sio wa kuchelewa tena. Sema Mungu ameniamua nisichekwe tena. Sema tena, Mungu ameamua nisidharauliwe tena. Sasa kuna kitu hichi ulichosema, akinifanyia hicho maadui zangu watafedheka. Haleluya. Akinifanyia hilo maadui zangu watarudi nyuma. Ndugu zangu, ombi lako lina maneno mawili ambalo lina majibu. Linasema hivi, umenisaidia na umenifariji. Haya ndio majibu yako. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia, mawili, umenisaidia na umenifariji. Na mimi ninaposema kusaidiwa ni kufunguliwa, ni kutolewa kifungoni, ni kutolewa katika giza, ni kutolewa chini na kutolewa mahali pa aibu na kuwekwa mahali pa heshima, ni kutolewa mahali pa kilio na kuwekwa mahali pa furaha, ni kutolewa mahali pa njaa ukaingizwa mahali penye shibe. Unatolewa kwenye nchi ya ukame unaingizwa kwenye nchi ya utele. Sema na mimi amen. Kunisaidia, anamwambia yule mtu alikuwa kwenye amekaa anasubiri malaika. Yule mtu tulipewa jina Thomas. Alikaa kwenye mahali, Biblia haijatoa jina. Aliulizwa tu, unataka kuwa mzima? Naye akasema, Bwana, sina mtu wa kunisaidia. Malaika anaposhuka kuyatibua maji, mimi sina mtu wa kunisogeza. Sina. Kama ningelikuwa naye mtu au kama ningelikuwa na nguvu, ningeenda wakati malaika anashuka kuyatibua maji. Lakini hapa nilipo, ninapojaribu kusogea, mwingine ananitangulia. Yesu akamwambia, inuka, jitwike godoro lako uende. Huo ndio unaitwa wewe Bwana umekuwa faraja na msaada kwangu. Ndio majibu aliyoyapata. Haleluya. Na mimi nayaona majibu haya yanaenda kurudi katika mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana anaenda kuwa msaada wako kuanzia saa hii. Na faraja. Faraja ni nini ndugu zangu? Faraja ni kitendo cha baada ya kilio, baada ya huzuni, kicheko. Haleluya. Mungu anaenda kukufanyia kicheko. Kuna mahali umelia, sasa wakati wa kicheko nao umewasili. Faraja ni kiburudisho kinachokausha machozi ya huzuni na kinaleta kicheko chenye furaha. Wow. Haleluya. Hebu piga kelele, sema ewe Bwana, umekuwa msaada kwangu na faraja, na adui zangu watarudishwa nyuma kwa aibu, wala hawataniangalia tena. Fungueni basi midomo jamani, mseme tena. Sema, maadui zangu walionishikilia kifungoni, walionifedhehesha, wakinisema vibaya, sasa ni wakati wangu Wewe umekuwa msaada na faraja, sintachekwa tena katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sema sintaaibika tena, kwa kuwa wewe umenisaidia na umenitia nguvu. Haleluya. Anasema huyu mwandishi, umuokoe mwana wa mjakazi wako. Neno umuokoe ni kitendo alichotafuta kutoka mahali. Petro siku moja alikuwa katika chombo na wanafunzi wenzao wakisafiri kwenda ng'ambo, alafu bahari inachafuka, wakashindwa kujiokoa wenyewe, wakapaza sauti, Bwana tuokoe, tunaangamia. Yesu akainuka akaiambia bahari tulia, na upepo nyamaza kimya. Saa hiyo hiyo pakawa shwari kuu. Wakastajabu, wakaanguka chini ya miguu yake, wakamwambia Bwana, Bwana. Wakaambiana wao kwa wao, what such a man is this? Hata upepo na bahari vinamsikia na kumtii. Wacha kila upepo ulioinuka kwenye nyumba yako ushuke na kutii. Kila hali ya kuchafuka kwa hali ya hewa, mazingira yako ya maisha, mapito yako ya maisha yamekuchanganya. Sasa ni wakati wa Bwana ainuke kwenye nyumba yako, atulize bahari iliyoharibika, atulize biashara iliyoharibika, atulize kazi yako iliyoharibika. Sema amen. Ili watu waone walionichukia na kuaibishwa. Mimi ndio natafuta hiyo. Yaani kuna lugha ambayo naiona Biblia, wanaonichukia waone. Dada mmoja anaitwa Pisi Mulu, mwimbaji wa pale Nairobi, aliimba wimbo mmoja. Unasemaje ule wimbo? Eh? Ombea adui yako aishi siku nyingi. Ipi ninayo? Hamjanielewa. Kitendo kipi unachokitaka adui yako akione katika kufanikiwa kwako aibike? Sasa kuna kitendo, kuna mtu anajenga nyumba atamaliza, kuna mtu anaenda kufungua biashara itakaa vizuri, kuna mtu anafungua kampuni itakaa vizuri, kuna mtu ataweka mikono juu ya kazi mahali itafanikiwa. Hicho kitendo labda hicho kitakapofanikiwa, adui zako waone. Ndio maandiko haya, ili waone. Mimi na shida na hiyo, waone Malia, waone Ibra, waone. Yaani wao wamekuwa wakiniona tu natembea sina viatu vizuri, wananiona sina nguo nzuri, wananiona silali mahali pazuri, wananiona sili vizuri, wananiona nimekaa shakara bagara, sina mbele sina nyuma. Kuna kitu kinaenda kutokea, kinaenda kuchipua, kitaanza kuonekana kwa watoto wako, kitatokea kwa watoto watoto wako, kitatokea kwenye ndoa yako. Sema na mimi amen. Sema kwa sauti amen. Sema amen. Na kwa taarifa yako, huu sio muujiza wa kuchelewa. Hili neno unifanyie ishara ya wema. Amen. Hili eneo haliji kwa kuchelewa. Okay, siku moja namaliza sasa. Mchezo ulichezwa kule Israeli kati ya Eliya na manabii wa Baali. Manabii wa Baali wamegeuza imani za watu wa nchi nzima, wakamwacha Mungu, wakaenda kumwabudu Baali, na Eliya ikamuuma. Tunaenda sawa eh? Eliya akasikia kuumia, akitembelea nyumba za watu anakuta visanamu vya Baali, anakuta vimadhabahu vya miungu ya Baali. Kila nyumba Watu wanageukia kusali kuelekea kwa Baali. Baali alikuwa na manabii wengi. Eliya alikuwa peke yake, anajiwazia, akaona hasira ya jambo hili nikilinyamazia haitakuwa jema. Akajitokeza hadharani, akasema hivi, sasa ili ijulikane kuna Mungu katika dunia na hapana Mungu mwingine. Baali mnayefikiria anawapa mvua na chakula kwenye mashamba, leo hii huyo Baali ajitokeze ashindane na mimi. Mimi nafunga mvua. Tunaenda sawa sawa, eh? Sema amen, amen. Watu wanasema Baali anawapa chakula, Baali anawapa nguo, Baali anawajengea manyumba, Baali anawasaidia wanalima, wanavuna. Sasa mujue mwenye nguvu za kuleta mvua sio Baali. Mimi nafunga hiyo mvua. Mbingu ikafungwa kwa miaka 3. Unafikiri miungu ya Baali watu wakwenda kuyaomba kwa kutoa dhabihu na sadaka? Walienda. Eliya akaenda akajificha mahali. Bwana asifiwe. Alipoenda kujificha, njaa ilikuwepo. Si ni kweli jamani, eh? Au njaa ikutokea kwenye nchi? Njaa kubwa. Lakini Mungu akamwambia Eliya, nenda mahali kwa mwanamke kakae pale. Akaambiwa kaa hapo. Akawakilishwa yule mwanamke, naye ana njaa. Watu wa Mungu mnaona, eh? Ana njaa, ni mwanamke ana mtoto, wanatakiwa wapike msosi wa mwisho wale wafe. Njaa. Yuko nje huko anatafuta kuni. Mwanamume anaitwa Eliya akatokea, akaambia unafanyaje? Akaambia anatafuta kuni, ameshika kuni mbili mkononi, anasema niende nikajipikie na mwanangu nile tufe. Eliya akamwangalia akamwambia mwanamke, usiogope, nenda. Mafuta na unga ulionao, utakapotengeneza chakula kile utakachokuwa unataka ule wewe na mwanao, ule unga na yale mafuta hayatakoma. Wengine wanakufa njaa, mama na mwanae wanakutana na muujiza. Tunaenda sawa sawa? Sema amen, amen. Mwanamke na mwanae hawakutazamia kuishi, wako kwenye eneo wanajua njaa inaenda kuwaumiza na kuwaua. Lakini akatokea mtu, haleluya, akasema nitengenezee kwanza mimi nile, kisha utajitengenezea wewe na mwanao. Anaenda kumpa mtumishi wa Mungu mkate aliotengeneza sijui wa nini. Eliya anakula, anaambia nenda katengeneze na kwako. Anarudi kwenye chombo, anakuta unga umejaa mpaka juu. Anaenda kwenye mafuta yamejaa mpaka juu. Mwanamke akatengeneza sio chapati moja, akaziongeza zingine za 5, akaziweka na zingine na za mwanae, akaweka na za Eliya zaidi, alafu wakala. Akiangalia unga hauishi. Kuna muujiza mmoja unaenda kukutokea, utaenda kutokeza kwa watoto wako, hawataaibika, ndoa yako haitaaibika. Kwenye eneo lako ya kile chombo kilichoisha, Mungu anaenda kuweka nguvu pale na muujiza unatokea pale. Mungu anaweka ishara pale na neema inatokea pale. Sema amen. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia, full stop, na kunifariji. Sasa angalia hivi, wakati watu wanakonda, mama na mwanae wanakuwa vibonge. Geuke mwenzako, jirani yako, mwambie utakuwa kibonge. Yaani watu wanakosa ya kula, wewe ndio umeongezewa, haishi. Ishara hii. Na mimi natamani hiyo ishara huu mwezi wa 3 uanze kuona mikono yako inafanya kazi, inafanya miujiza. Mikono hiyo ulionayo inazalisha 1 30, 1 60, 1 Mia. Popote utakapogeuka uone milango imefunguka. Ukienda mbele milango iko wazi, ukienda kushoto kulia milango yako iwe wazi daima. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia, full stop, na kunifariji. Mama anapika chapati, anakula, anatengeneza na mafuta, akienda kwenye chombo ikiisha hakiishi, akienda kwenye unga hauishi, mafuta hayaishi. Na mimi natamani hivi, utageuka kila eneo la maisha yako, kila kilicho chema hakitapungua, kila utakachokipenda hakitaondoka mikononi mwako, biashara yako itaongezeka, mapato yako yataongezeka, ndoa yako itafurahi, watoto wako watafurahi, amani ya nyumba yako itaongezeka, ndoa yako na kazi yako. Sema amen. Haleluya. Sema amen, amen. Kuna watu hawajawahi kunisikia, hawajawahi kusikia kwamba kuna Mungu anayetenda. Kuna watu hawajawahi kusikia hivyo. Kuna watu wanamwaza Mungu anatenda kwa wengine tu. Kuna wengine wanamuona Mungu kama amewasahau. Lakini wacha nikwambie asubuhi ya leo, sivyo kwa wengine, na wewe umesaulika. Asubuhi ya leo nina mafuta mengine anayesema nipe mtumishi wako nguvu zako. Sema amen, amen. Asubuhi ya leo nipe mtumishi wako nguvu zako, umuokoe mwana wa mjakazi wako, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umekuwa msaada na faraja kwangu. Wapendwa, huu ni mwezi wa tatu. Amen. Ni mwezi wako. Mungu anaenda kukufanyia ishara. Sio ishara kwa lugha ishara, lakini naweza nikasema kama lugha ishara ukashindwa kunielewa. Tunaenda sawa eh? Naomba nikiweke kitu hichi vizuri zaidi. Iko hivi. Sio neno kama lugha ishara peke yake. Sawa eh? Lakini ni udhihirisho wa hakika za baraka za Mungu kukusaidia mbele ya adui zako waliokusimamia usifanikiwe, wakakuchimbia shimo, wakataka wakuzike, wakaweka kamba za mauti zikuzunguke usiku na mchana, lakini sasa anaenda kukufanyia kwa udhihirisho wa baraka zake kwenye afya, wa baraka zake kwenye kazi ya mikono, baraka zake kwa watoto wako, baraka zako kwenye umri wako. Watu watakapokuona wataanza kusema ameanza kunenepa, wataanza kusema amepata afya, wataanza kusema watoto wake wanamsaidia, wataanza kusema unajua mume wake amepata mfadhili, wataanza kusema maneno yao ni aibu yao. Walikuwa wanataka uchekwe, sasa wanasema unajua mtoto wake amemaliza chuo kikuu, ameitwa serikalini. Ndio wataanza kusema hayo, na mimi nataka waseme mpaka wamalize mate mdomoni. Usiku wakilala ndoto zao wakuone unaendesha, unajenga, unalima. Piga kelele, sema amen. Ninazigeuza ndoto zao watakazoziota usiku wakuote wewe. Sema amen, amen. Moja ya ndoto watakiwa waziote, umeshika panga unawakimbiza barabarani. Wakiamka, wewe. Nataka wakuchukie mpaka kwenye ndoto. Lakini sasa Bwana amegeuza utesi wako unageukia wao. Mapito aliyokuwekea wewe uteseke yanaenda kwao. Walichokisema kwako kinarudi kwao. Aliyekulaani amelaaniwa, aliyekubariki ame. Sema amen, amen. Nalirudia kulisoma hili neno. Ishara anayetakiwa kuiona, anasema ni udhihirisho wenye proof, wenye uthibitisho wa kweli ya kuwa Mungu amekubarikia na kukusaidia Ili maadui zako waone na wateseke. Sema amen, amen. Hivi mjajuaga kwamba adui yako akikuona unafanikiwa anateseka? Mnagunduaga hiyo eh? Hivi unafahamu waliotaka watoto wako wasifanikiwe, wakiona watoto wako wanafanikiwa wanateseka? Hello? Oh my God, my God. Nimecheka kwa sababu kuna watoto wanaenda kufanikiwa wa kwako. Ninafurahishwa na Mungu ndani. Kuna watoto wako wale ulionao, hakuna hata mmoja atakayeleta dhara, aibu nyumbani kwako, wataleta heshima. Awe ni yule. Kuna watoto niliwaona hapa, kuna watoto nimeona hapa. Mungu alikuwa ananisemesha, nimekaa pale, nikaona watoto wanacheza hapa wakiimba, nikawaangalia nikasema, hey, kuna wazazi wana heri. Hawa watoto ni tena, nikaambiwa kabisa ni viongozi wa kimataifa hawa, ni viongozi wakubwa hawa. Nikasema laiti wazazi wao wangelijua hawa watoto wao, tena visichana vya ajabu ajabu, vitoto vidogo vya ajabu ajabu, hata ukiviangalia havifanani fanani na mafanikio. Lakini ngoja nikwambie, hao ni baraka inayokwenda kuchupua kwenye nyumba ya wazazi wao. Laiti wazazi wao wangelijua wanalea watu aina gani, wangelimshangilia Mungu na kumfurahia Mungu wao. Sema amen. Jamani, muda wangu umeisha. Lakini huu ni udhihirisho wa ushahidi wa baraka za Mungu mbele ya adui zako ili wateseke. Malizia na mimi basi, semeni maneno haya, sema ili wateseke. Haleluya. Haleluya. Wamama mpo hapa? Nyie wamama mnasikiaga uchungu watoto wenu wanavyopitia matatizo. Na sisi baba hatuonyeshi kama tunaumia, lakini tukilala usingizi jicho moja linatazama, lingine halitazami. Unawaza hivi, kesho nitatokaje na aibu ya mwanangu? Wacha nikwambie, wewe ni baba kama mimi na watoto wako ni kama watoto wangu, na unaumia kama mimi ninavyoumia, na wewe mama unaumia kama mwingine anavyoumia. Wacha nikwambie, hautalala na usingizi wa kiwelewele, hautateswa na usingizi wa kushtushwa shtushwa kwamba mtoto wako atakuwa wapi sahihi, mwanao atakuwa yuko na nani sahihi. Bwana anaenda kufanya muujiza kwa watoto wenu katika jina la Yesu. Bwana anaenda kutenda muujiza kwenye elimu yao. Bwana anaenda kuwatolekea watoto wako, hawatakuwa mkia, hawatadharauliwa. Piga kelele, sema amen. Wow. Maadui zako hawajali unapoteseka. They don't care. Na mimi nasema hivi, hata na sasa Mungu ameweka mateso yale waliokuwa wanasema we don't care about him, Mungu anaweka sasa baraka kwako, alafu wataanza kukea. Sasa kwa nini amefanikiwa kama, kwa nini amepata, kwa nini, nani anamsaidia? Watamtafuta mchawi wako wamloge, na mchawi wao watamtafuta mchawi, yani watamtafuta mchawi akuloge. Unajua ile kulogwa mzuilie ile baraka, mzuilie asifanikiwe. Sasa wakati mchawi analoga, anajiloga yeye mwenyewe, anajiloga na yule aliyemleta habari. Wewe ulegeke, sema amen, amen. Nataka hayo mapigo yawarudie wao kwa wao. Kila anayekupelekea habari mbaya kwa mwingine, yule atakayepokea impate mbaya yeye, na impate yule abebaye habari mbaya yeye, ipate na nyumba yake yeye. Sema amen. Huo ni udhihirisho wa ishara ambazo Mungu anaenda kutokea kwa kuwafanya maadui zako waaibike. Alafu namalizia hivi, nataka nimalizie kwa lugha yangu rahisi. Haleluya. Mungu anafanya hivi, anaenda kukufanya wewe kuwa tukio. Namalizia Sijui niseme tukio au nini. Bwana asifiwe. Kitendawili cha mji. Yaani watu watajiuliza, kwani amefanyaje akafanikiwa hapo? Tunaenda sawa eh? Na tukio hilo litapelekea watu wanaokujua watalifahamu. Kwa mfano, tuseme tukio lipi? Ndugu yetu mkuu wa mkoa, rafiki wa watu Arusha, anafanya hivi, ni siku ya wanawake na tutaenda kulisherehekea tukio hili hadharani.
Hatutalisherekea kibubububu. Tutakuwa na nyama za kuchoma. Ng'ombe sijui mia ngapi. Ng'ombe ngapi zimechinjwa tafadhali? 400. Kutakuwa sijui na nini. Yaani Arusha ilitokea sherehe haijawahi kutokea ya wanawake hadharani. Sasa hilo tukio limeandikwa kwenye gazeti, limeandikwa kwenye YouTube, liko kwenye TikTok, liko kwenye taarifa habari, liko kwenye television. Wacha Mungu akufanyie tukio moja litakalowekwa katikati ya mji, litatangazwa, litawekwa kwenye vyombo vya habari, litawekwa kwenye interneti, litawekwa kwa TV, litawekwa kwenye vibao vya barabarani, litawekwa kwenye ukuta za miji. Piga kelele, sema amen. Kuna tukio. Mungu akubariki kimya kimya. No. Sema mimi nitatangazwa hadharani kwa tukio la heshima na utukufu mwingi. Alafu hilo ndio limenyoosha njia sasa. Viongozi wa nchi watakutafuta. Halo? Sema amen, amen. Kuna mheshimiwa atakupigia simu, baba habari gani? Mama umeamkaje leo? Natamani nikuone uko wapi? Naona ambia sasa hivi sina muda, nitafute baadaye. Unaona muda. Haleluya. Haleluya. Unazeeka lakini unazeeka vizuri. Hauzeki tena kwa mateso, hauzeki tena kwa vilio, hauzeki tena kwa magonjwa, hauzeki tena na umaskini, hauzeki watoto wako wanatangatanga barabarani, hauzeki watoto wako ombaomba. Piga kelele, sema amen. Hautalala kaburini ukiwa na manunguniko. Hautalala kaburini ukiwa, kwa nini? Kwa nini? Hautaiona hiyo ishara, hiyo haipo. Utaniwekea ishara hii public kwamba umenibariki. Sema amen, amen. Jamani, nimeanza na mwezi huu wa tatu. Huu ni mwezi wako, hautaumaliza huu mwezi. Kitu chochote kilichoko mbele yako kitasema nimeona utukufu wako na baraka zako, maana Mungu amekutendea. Anasema hivi, Mungu amekutendea kwa uwezo mkubwa na kwa nguvu nyingi kunyanyua miguu yako iliyoshindwa kusimama miaka yote. Haleluya. Yaani maana yake nimeweza kuinuka tena kufanya niliyotakiwa kuyafanya, kuyafikia maono yangu, kuzifikia ndoto nilizo nazo. Miguu yangu imeweza kuinuka tena na kwenda kwenye kazi nilizotakiwa kuzifanya na kuzimaliza. Wacha Mungu aende sahihi kwenye hizo ndoto, kwenye hayo maono, kwenye hizo fikra, kwenye hiyo mipango, kwenye hayo malengo. Ndoto zako zisicheleweshwe na uchawi wao, zisicheleweshwe na umri, zisicheleweshwe na maneno, zisicheleweshwe na laana zao. Laana zibaki kwao, chuki zibaki kwao, lakini wewe uinuliwe tena, usimamishwe tena, mtaji wako uliopotea urudi tena mahali pa juu, uweze kusimama kwenye biashara yako, usimame kwenye kazi yako. Sema amen. Sasa nirudie kwa kuyasema, anaenda kukudhihirishia waziwazi baraka zake mbele ya maadui zako kwa kuwashuhudia ili wateseke. Full stop. Haleluya. Haleluya. Wanaonisikiliza kwenye mitandao ya kijamii popote pale mlipo ndani ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, huu ni muujiza unaenda na wewe. Zaburi ya 86 mstari wa 17, anaenda kufanyika msaada wako na faraja. Faraja. Haleluya. Iko siku moja nilikuwa na shida sana ya pesa. Namalizia. Nimeshafunga Biblia. Sasa namalizia. Nilikuwa na shida ya pesa sana. Sana. Sijui hali hiyo ilikuwa ngumu kiwango gani. Nimelala kitandani. Mke wangu anatakiwa kwenda kujifungua mtoto wangu wa kwanza.
Kabla hajapata ujauzito miaka ya nyuma tulikuwa na pesa, tulikuwa na uwezo mzuri, sijui ilitokea wapi, tulipotezea wapi. Kwenye kipindi cha kwenda kujifungua, mama mimba ndio imetulia vizuri. Asubuhi anatakiwa aende hospitali, ananiambia dalili za kujifungua sasa zimefika. Tukiamka asubuhi unipeleke. Napiga hesabu, shilingi ya kwenda naye sina kwenye eneo la pata kujifungulia. Nikawa natoa machozi, mwanamume anatoaga machozi lakini hatoagi sauti. Yanamwagikia kitandani kwa wingi sana. Alafu sauti ikapita hapa kwenye sikio, sintasahau duniani. Ile sauti ikatembea ndani ya sikio hili, ikaja mpaka kwenye sikio. Sio masikio yote yalienda, iliingizwa kama kamba ya sindano. Mnanielewa sindano eh? Unapoenda kuishona, si ndio eh? Si umeingiza uzi kwenye sindano alafu unashona eh? Unatokea upande wa pili alafu unavuta ule uzi alafu unashonea. Ile sauti kaenda ikatokea upande wa pili alafu ikafungwa ile sauti kwenye masikio yangu kama kamba iliyofunga, hiyo sauti isije ikaachana na mimi. Ikaniambia hivi, usilie, niko pamoja na wewe. Hivyo tu, usilie, niko pamoja na wewe, nikusaidie. Wow. Nikapiga kelele, haleluya, kitandani usiku. Mama akamka akasema, vipi? Nikamwambia ameongea na mimi, nisilie, yuko pamoja na mimi, atanisaidia. Asubuhi kong kong kong, odi. Mtu ananipigia odi, ananiambia wewe ndio Longan? Ndio, nina wageni wako tafadhali. Nimewaacha mahali fulani, wako nje Arusha, twende ukawaone. Wageni wangu wakoje bwana? Wanaume tu watatu wamevaa vizuri, wako Ngaramtoni, upande wa Ngaramtoni kule radio, twende waone. Wakati huo mimi nakaa Sakina, tukatoka, niko kwenye taxi ya yule mtu, tukaenda mpaka pale kwenye mahali alipokuwa kwenye kituo cha radio habari maalum. Kwenye geti la radio habari maalum kuna chumba pale cha mlinzi kiko pale. Nikajua okay, cha niende. Nikatoka na yule baba na taxi yake, naikumbuka ile taxi vizuri. Tukaondoka tukafika mpaka kile kituo. Tukakuta wale wanaume wako nje, hawajaingia ndani ya geti, wamevaa nguo za suti nyeusi kama hii. Wanaangalia barabarani gari inapokuja. Nikasogelezwa karibu na wao, gari kapaki. Yule mtu akaniambia wageni wako wako hawa hapa. Wao wakanisalimia. Mmoja nakumbuka alisema this is the man. Yaani alisema huyu ndio mtu mwenyewe tulikuwa tunamhitaji. Na aliongea kwa lugha ya Kizungu. Wakanikumbatia, wakaniambia tuingie hapa tumuombe huyu mlinzi tuongee na wewe. Tukaingia pale, mlinzi akasema karibuni, hakuna shida. Akatukaribisha mlinzi vizuri, tukakaa kwenye benchi. Akaniambia ninazo pesa tumeambiwa tukuletee. Na hizi pesa hizi kwa ajili ya mke wako uzazi, na hizi zingine kwa ajili yako weke mfukoni kwa matumizi ya shughuli zako. Nikaangalia ni mfuko wa kaki umejaa pesa mpaka juu. Nikaziangalia zile pesa, nikahisi hapa sio pesa, labda kuna mchezo nachezewa. Kwa jina la Yesu, kama wananiteka nyara Freemason, ninafunga roho za mashetani, majini aina zote, kila roho za Nigeria katika jina la Yesu. Wakaniambia omba kabisa, omba. Na nikiomba naona wao wananiangalia tu. Mimi ndio naogopa hela na nina shida ya hela. Nina njaa na usiku nilikuwa nalia. Nikashika ule mfuko, nikauombea, nikafunga damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unajua ukifundishwa majini, kila kitu ni majini, majini, unaogopa paka hela ukishika unaona ina majini, kila pesa baraka zinakuja unasema zina majini. Yule mwanamke kwanza ni mchawi, pesa yangu akishika, unaogopa chochote. Nilipomaliza maombi na wao akasema amen. Akaniambia sasa nenda mpelekee kwanza mke wako pesa alafu urudi ili tuagane na wewe tusafiri. Nikasema sawa, niwakute hapa ndio. Ondoka na taxi, Kafika nyumbani, kaambia mama, Mungu ametenda muujiza na mke wangu anaamini muujiza. Tukashika tena hizo pesa tukaziombea. Siku zote mama nikimleteaga pesa anapenda kuziombea sana, damu ya Yesu, katika jina la Yesu zifanye kazi fulani, zifanye kazi hii. Nafurahia sana ile maombi, naambia omba mama, maana hizi pesa zikikutana na muovu zinapotea, lakini zikisemwa na damu ya Yesu muovu hazigusi. Tukamaliza maombi, nikachukua pesa alizoniambia yule mtu, ilikuwa ni 7,000, nikaweka mfukoni. 7,000 ilikuwa ni nyingi, aliniambia hizi 7,000, lakini zingine ilikuwa karibia sio laki ngapi, zilikuwa nyingi sana miaka ile, nyingi. Toka mbio na taksi kurudi Ngaramtoni. Tunafika pale wale watu hawapo, tukamuuliza mlinzi, samahani mlinzi, nilikuwepo hapa na wakati nimekuja hapa tukuja na hii gari, kulikuwa na watu watatu tuliomba waingie, tuingie tukae hapa, umewaona wapi? Akasema sijawahi ona mtu. Nimelala hapa usiku kucha mpaka asubuhi hii, hapajakuwepo mtu yeyote aliyekuja hapa, na sidhani kama hata na wewe ulifika hapa. Yaani ndugu zangu, kuna muujiza lazima utakutokea mahali ambapo hata wengine watashindwa kuelewa wewe ni Mungu anakufanyia kwa namna gani. Kuna baraka yako inakutokea, kuna mahali walikukwamisha unaenda kutokea, sema amen. Nikabaki na dua, dereva taxi akamwelewesha, hajaelewa, akasema tafadhalini msiseme kwamba kuna mtu hapa, maana sijaona mtu. Tukaondoka na taxi. Taxi anasema sasa wale watu kwani walikuwa ni nani? Kwani wameenda wapi? Na wasio wa Tanzania na hawajui Kiswahili. Tukaondoka, nikarudi nyumbani, mama akaniambia nikimbize hospitali, tukakimbia hospitali mpaka saa 4, mama ana mtoto tayari. Nikasikia sauti la mwanaume kule ndani, ameshazaliwa. Manesi anaambia unapata bonge la mtoto. Nikasema yes, haji kimaskini, anakuja na pesa, na mimi naamini na wewe baraka zako zipo na watoto wako wana baraka zao. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Natangaza muujiza wako unaoitwa show me your miracle, your signs zianze kuonekana kuanzia leo, zitaanza kutokea kuanzia leo. Wewe na watoto wako watafaulu form 4, watafaulu darasa la 7, watafaulu form 6, watafaulu chuo kikuu. Hawajamaliza chuo, wanaitwa kwenye ofisi za kazi, wanaanza kupewa kazi mara moja mara moja. Yaani serikali ya Mama Samia Suluhu itawakusanya watoto wenu haraka kupewa kazi. Sio ile kusungushwa, unazungushwa, unazungushwa. Hiyo serikali haipo tena. Hii serikali ya mama nimeshaiweka mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mtoto wako ataitwa tu, ataambiwa atakuwa mkuu wa mkoa kule, atakuwa mkuu wa wilaya kule, atakuwa afisa elimu kule, atakuwa mkuu wa polisi kule. Sema amen. Woo! I say, ningelipata mtoto mmoja naye mkuu wa polisi ningeona raha, au mkuu wa majeshi. Lakini sasa watoto wangu hajaenda huko. Yaani nilione litoto lako linakuja lina manyota hivi, limekaa hivi, linatisha kwenye uso, linakaa na manyota, wengine wanakaa hapo nyuma yake hivi. I say, natangaza mtoto wako akafike mahali hapo katika jina la Yesu. Sema amen. Sijajua nimeongea hivi, labda kuna mtoto hapa ana ndoto za kuwa askari. Hiyo ndoto yako lazima itimie. Hiyo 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 hiyo. Hiyo hiyo, haleluya. Hiyo hiyo hiyo. Mara siku moja tunakusikia wewe ndio CDF, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania. Unasindikizwa na gari sijui 6. Wow, wow, wow. Tokeni nje yenyewe wengine. Wow, ni mtoto wako wa nyumba ya Abrahamu aliyekuwa hapa, amekwenda amefanyika kule. Yaani kuna mtoto yuko hapa, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko. Amen. Watu wa Mungu mpo pamoja na mimi? Sema amen, amen. Kila mmoja nyanyuka, nyanyua mkono mmoja juu namna hii. Nyanyuka, nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti. Hata kama umebeba mtoto nyanyuka tu, maana hiyo ni ishara ya baraka unaenda kukutana nayo. Unaenda kuninyanyua tena miguu yangu na kusimamisha mahali penye mafuta ya baraka zako. Sema pamoja na mimi, Roho Mtakatifu, wewe ufanyaye mambo yote kwa utukufu wa jina lako, nionyeshe ishara hii ikaonekane haraka, ikatokee kama nyota ya alfajiri mahali penye giza, nikapate kung'aa na kutokeza, kila mmoja nione na kusema hakika Bwana amenitendea, hakika amefanikishwa na Mungu, amemfariji na kumsaidia. Kila midomo iseme hivyo kwa jina la Yesu.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Mgeukie jirani yako mwambie muujiza wako unaanza leo. Tafuta watu wawili watatu waambie muujiza wako unaanza, muujiza wako unaanza, muujiza wako unaanza, muujiza wako, muujiza wako. Amen. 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 Mcheleweshaji anaitwa mcheleweshaji hayupo tena. Yule anayechelewesha hayupo. Sema kwa jina la Yesu, hayupo tena. Amen. Amen. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Mcheleweshaji hayupo. Hiyo tumeikataa, hatatokea mcheleweshaji tena. Siku za kupotezewa hazipo tena. Kwa jina la Yesu hatutapotezewa muda wetu tena. Hii ni ishara itakayotokea haraka. Mikono yako ikafanya kazi na kufanikiwa, wazaliwa wako wakainuliwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jambo hili. Nimeliweka ndani ya watu hawa, likazaliwe haraka, likatokee haraka. Mahali pa kicheko pawe mbali, walipocheka na kuwadharau watu hawa, pawe aibu kwao sasa. Mungu ukajidhihirishe kwa ishara hii kuwa msaada na faraja kwa watu hawa. In the name of Jesus, amen and amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hebu tukae kwa dakika moja, japo nimechukua muda wako mwingi.